Wapongeza JKT, na kwa kweli JKT wanafanya kazi nzuri. Wamejenga Mererani ukuta ule wote urefu wa kilomita 24.5 karibu 25, wakamaliza. Wameshiriki ujenzi wa mji mpya pale Dodoma, wakamaliza. Juzi wamemaliza kujenga ukuta wa Ikulu kilomita 27, wamemaliza. Kila mahali panaposhindwa wengine unapeleka JKT. Sasa hivi kila mmoja anaomba JKT wakafanye kazi. Ninachotaka kujiuliza, magereza mumeshindwaje kujifunza huko? Kwa nini msichukue hata maaskari magereza mkawapeleka JKT miezi 6 wakajifunza kozi, halafu mkaja mkawapa huku kazi, wakaujua uchawi wa JKT wanaoutumia? Mbona kozi ni zile zile? Kama ni mguu upande, mwili legeza, yote yanafanyika huko huko. Mbona mbinu za medani ni zile zile? Ninazungumza haya kwa uchungu mkubwa, kwa sababu hivi ni vyombo, na bahati nzuri magereza mimi nawapenda pia, lakini siwezi nikaacha kuwasema. Kwa sasa hivi kuna mradi kule Kilimanjaro Moshi wa kiwanda cha viatu ngozi, muliingia ubia na PSSF Corporation Solo ya magereza ikapewa kazi ya kujenga hicho kiwanda. Mkataba nimefuatilia ni bilioni 9 phase number 1, na kuna bilioni nyingine katika phase number 2. Mkataba mlisaini tarehe 18 mwezi wa 10. Na ilikuwa yale majengo myamalize ili zile mashine zinazotoka Italy zije ziwekwe mle. Mashine zimeshafika bandarini. Jengo la awamu ya kwanza halijamalizika. Mashine ziko hapa bandarini, zimefika tarehe 18 mwezi wa kwanza, hawajamaliza, na wametengeneza asilimia 49 ya lile jengo. Unajiuliza, hizo mashine zitakapokuja zitapelekwa kwenye jengo lipi? Na huu ni mradi ambao wao wanaubia. PSPF wameniomba, tunaomba JKT. Sasa niwajengee nyumba za kulala. Na Mheshimiwa Zungu amesema msizitumie vibaya, lakini hilo anazungumza tu, hata yeye akiingia humu atatumia vibaya tu. Unaweza usilete, lakini ukazungumza na simu. Nyumba mmejengewa. Sasa hata kiwanda kitakachowazalisha hela nacho mjengewe na JKT. Ndugu zangu, ninayazungumza haya kwa uwazi ili kila mmoja asikie ukweli na ajue machungu ninayoyapata na uongozi wa kuongoza saa nyingine ulivyo mgumu. Nimeona nizungumze hapa kwa sababu nimeshazungumza kwa kamishna jenerali zaidi ya mara 3. Sasa nimeona nizungumze hapa mbele ya wadogo wake wamsikie. Kwa sababu wengine wakasema si mngezungumza tu huko. Nazungumza hapa hapa ili upele unaoniwasha muusikie ninawashwa sehemu gani. Magereza oye! Kwa hiyo ninayazungumza haya nikijua kwamba ndugu zangu wa magereza mtabadilika. Ninajua kuna hatua mbalimbali mmeanza kuchukua kwenye kilimo, na nimemwona kamishna jenerali amezungukia maeneo mengi, ni mwanzo mzuri, lakini tafuta jipu lilipo ili kusudi mabadiliko yawe makubwa. Inawezekana labda huwashirikishi makamanda wako, Una makamanda wazuri tu, wasomi wazuri tu, wazuri kwa sura, wazuri kwa kazi, kila kitu. Sasa sioni kwa nini mahali fulani pakwame. Ninalizungumza hili ndugu zangu, ninawapenda sana, lakini ni lazima tubadilike. Ndugu zangu, haya yanayofanyika ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Nimefurahi JKT wamemaliza hizi nyumba. Ni matumaini yangu watakaopata nafasi ya kuingia humo watazitunza. Nimeingia ndani, nyumba ni nzuri sana, zinapendeza sana, isipokuwa maji. Kwa hiyo Kamishna Jenerali na wizara wote mnaohusika, hakikisheni maji yanaingia.